Assalamu alaikum, hi lovies, tupike pilau ya kuku kama mnavyoiona, tena kuku wa kienyeji. Yani hii pilau ilikuwa tamu sana. Chemsha kuku wako na kiiva vizuri kama mafuta, mafuta usiweke mingi sana, lakini usiweke mingi, sitaki kesi. Sawa. Yakishapata weka vitunguu vyako, koroga vizuri. Kama mnavyoona hapo, tuliweka mchanganyiko wa bizari nyembamba, kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Koroga vizuri, weka yule kuku wako ambao umemchemsha na ameiva vizuri. Kuku wetu tumetoa kwa Danicam Butchery, anapatikana Nairobi na anatuma delivery popote ulipo. Sawa. Kuku wako akishaiva, utahitaji spice kutoka kwa Merisha Spices, anaipatikana Dar es Salaam Kigamboni. Jamani, unaweza agizia either uko Kenya, uko wapi, uko wapi, hata followers wangu wa Tanzania ama wa Dar es Salaam, Zanzibar, unaweza kuagiza kutoka kwake. Nitamtag hapo ili muweze kwenda kumuona. Kisha pilau yako inaiva vizuri na upime maji vizuri. Kama ni glass 3 unaweza kuweka glass 5.5, si lazima uweke glass 6. Mchele wako utatoka moja moja. Sawa lovies. Bila kusahau, hebu niandikie hapo chini, ushaikula chakula cha kuni ama umekimeza lini chakula cha kuni? Eh? Alafu utando sisi huku kwetu hatutupi, yani utando hatutupi. Chakula cha kuni ni kitamu sana. Chakula cha kuni na mkaa ni kitamu kushinda chakula cha gas. Niandikie hapo chini una historia gani ya chakula cha kuni, na mtag Merisha Spices, mwende mkamcheki, maanake spices zake ni hatari na ni balaa sana. Nimependa hizi spices jamani, nimezipenda mno. Bila kusahau tukakuwa na kachumbari hapo, lakini si lazima uweke kachumbari, unaweza kutumia pilipili ya kukaanga. Like and share na wenzako.